Habari gani mpenzi mtazamaji wa Fresh TV, hii ni new update ya Fresh TV inakuletea habari za kitaifa na za kimataifa na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on hapo uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV. Kupitia msemaji ambaye alikuwa kwenye klabu ya Yanga na sasa hivi amefungiwa kwa muda, lakini tunaelewa Haji Sunday Manara alikata rufaa, kwa hiyo bado taratibu za mahakama zinaendelea kusubiriwa. Lakini ukiachana na masuala ya mpira, Haji Sunday Manara tunafahamu bwana alienda kuchukua mwanamke pale Kigoma, na watu wengi walikuwa na mazungumzo mengi sana kuhusiana na mwanamke wake aliyemuoa. Lakini kupitia Fresh TV tunampa pongezi kubwa sana kwa sababu ni hatua nzuri na ni heri pia kijana au mpambanaji kama Haji Sunday Manara kuweza kufikia hatua nzuri ya kuoa tena. Lakini tunafahamu pia Haji Manara yuko karibu na mastaa wengi Tanzania, na tunafahamu pia ni Bugatti huyu, tunaweza tukamzungumza kama hivyo. Anazungumzwa sana kwenye upande wa usemaji, kwenye kauli mbalimbali za misemo mbalimbali kupitia klabu ya Simba alivyokuwa, na sasa hivi yuko Yanga. Amehamasisha sana mpira wetu kuweza kufanya vizuri, lakini kubwa tunampa pongezi kwenye ndoa yake. Lakini bwana, baada ya ndoa yake Haji Sunday Manara alikuwa yuko live na mke wake kupitia page yake ya Instagram, na katika moja ya vitu ambavyo viliweza kuzua mzozo kwenye Insta live yake Haji Sunday Manara kuweza kuzungumza mengi ambayo yaliwashtusha watu. Nini ambacho Manara alikizungumza na kitu gani ambacho alikisema Haji Sunday Manara ambacho watu walikuwa na mazungumzo nacho? Ni hiki ambacho Haji Sunday Manara alitamka juu ya msanii Ommy Dimpoz, Poz kwa Poz PKP, baada ya kusema kwamba Ommy Dimpoz, mke wake aliuliza swali na watu ambao walikuwa kwa Insta Lives, alimwambia mume wake, je, Ommy Dimpoz unamwonaje kwenye swala la kuoa? Lakini Haji mwenyewe alikanusha na kusema kwamba Ommy Dimpoz hatokuja kuoa kamwe maisha yote. Lakini swali linakuja, kwa nini Haji Sunday Manara anasema Ommy Dimpoz hawezi kuja kuoa na hatokuja kuoa? Alizungumza na aliapa kabisa kwamba siku atakaye kuja kuoa Ommy Dimpoz yeye aitwe mbwa. Kwa nini aitwe mbwa? Na unahisi kitu gani ambacho Haji Sunday Manara amekiona kwa Ommy Dimpoz? Yeye mwenyewe alisema kwamba Ommy Dimpoz ni kijana ambaye ni mtanashati sana, anabadilisha sana nguo kwa siku, anaoga sana. Kwa hiyo hicho kitu kina uwezo wa kumpelekea Ommy Dimpoz kukosa mwanamke sahihi kwake. Je, unahisi ewe mdau wa Fresh TV kwa kauli ya Haji Sunday Manara kumzungumzia Omari Nyembo au kwa jina lingine la sanaa ni Ommy Dimpoz Poz kwa Poz, ni msanii ambaye alifanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa pia. Yuko karibu na klabu ya Yanga, yuko karibu na GSM. Na tunafahamu Haji Sunday Manara naye ni mtu ambaye yuko kwenye klabu ya Yanga. Kwa hichi ambacho amekitamka kwa Ommy Dimpoz, ewe mdau wa Fresh TV una comment gani? Lakini tunaona pia kwenye comment ya Ommy Dimpoz baada ya Haji Sunday Manara kwenda live kwenye Insta story yake, tunaona Ommy Dimpoz alikuja alicomment. Unajua alicomment alisema nini? Aliweka vimoji vya kucheka alafu kama vimeshika kichwa akasema umelogwa wewe sasa hivi. Kila ofisi unayoingia mabosi wanafanya wasaidizi wao wamebaki wamesimama. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni comment ya Ommy Dimpoz kwenye hiyo Insta story ya Haji Sunday Manara. Alicomment hivyo lakini sio kwa ubaya. Unajua hawa ni watu ambao wako kwenye system ya utani na vitu vinginevyo, lakini kwa wewe mdau wa Fresh TV unaweza ukapita kwenye page ya Haji Sunday Manara ukaona Ommy Dimpoz alivyokuwa amecomment na kuweza kuzungumzia hicho kitu ambacho Haji Sunday Manara alikizungumza. Kwa hiyo tunaweza kusikiliza comment yako, lakini kubwa bwana kuhusiana na moja ya comment ya mtu ambaye alicomment kwenye hiyo Insta live ya mke wake Haji Sunday Manara, alimuuliza, je, kuna watu wanauliza kuhusiana na mdogo wako Diamond kuoa vipi? Lakini Haji Sunday Manara alitoa ufafanuzi kwamba Diamond mwenyewe alikuja kwenye comment ya baada ya yeye Haji Manara kuweza kufunga ndoa, mdogo wake Diamond alicomment kwamba soon na mimi nakaribia kuoa. Kwa hiyo Manara anahakikisha kabisa Diamond naye yuko njiani na yeye pia ana support mdogo wake aweze kupata jiko, na ametoa ushauri mwingi sana. Nadhani unaona hapo kwenye Instagram, unaona amezungumza kwamba Diamond akioa kuna mambo mengi yataongezeka kwake. Kwa hiyo kupitia ndani ya Fresh TV bwana, tumekuletea comment ya Ommy Dimpoz na Manara mwenyewe alivyozungumza, lakini pia tumeleta comment ya Diamond kuweza kucomment kwenye ndoa ya Haji Sunday Manara na kuweza kuzungumza mwenye Manara juu ya comment ya mdogo wake Diamond Platnumz. Je, wewe mdau wa Fresh TV una kitu gani cha kuzungumzia kwenye hili ambalo Haji Sunday Manara alienda live na mke wake na alisema mengi sana? Basi usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on hapo ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV.